Mradi huu ukatekelezwe bila kujali itikadi za dini wala itikadi za kisiasa, kwani swala la maendeleo kwa wananchi halina ubaguzi. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ina imani kuwa miradi ya kupunguza umaskini katika halmashauri zetu itaboresha maisha ya wananchi wetu walio wengi na kuimarisha ustawi wa jamii. Niwaombe sana, wakati wa utekelezaji wa miradi hii, Mkurugenzi Mkuu wa TASAF, niwaombe muwashirikishe taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa katika kila mkoa ili iweze kujiridhisha na uwepo wa miradi yenyewe, uletaji wa tija wa miradi yenyewe kwa wananchi. Mimi kama waziri wa utawala bora sitategemea kusikia ubadhirifu wa aina yoyote katika mikoa yenu, mikoa yote hii mitano niliyoisema. Sitategemea kusikia ubadhirifu, lakini sitegemei kusikia taasisi yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa inakwenda kupambana badala ya kwenda kuzuia, ili tuweze kupata tija tuliyokusudia. Katika muktadha huo, niwaombe wasimamizi wa mpango huu mkafanye kazi kwa weledi, mkazingatie miongozo iliyowekwa na hivyo kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye amesimama kidete kuhakikisha kuwa wananchi wa Tanzania wanapata huduma bora za jamii, kwani upatikanaji wa huduma bora ambao unaambatana na uzalishaji utapunguza umaskini kwa haraka zaidi.
Tayari mkoa wa Arusha kwa kipindi cha Julai Oktoba tumeshapokea bilioni 1.5 kwenye mpango huu wa TASAF, na hivi tunavyoongea usimamizi wa ugawaji wa fedha hizi unaendelea kuratibiwa, na mwisho wa wiki hii ndio itakuwa muda wa mwisho wa kusimamia zoezi hili. Sisi kama viongozi wa mkoa tumejipanga kuratibu na kusimamia ili mipango na tija iliyolengwa kwa wananchi wetu iweze kupatikana. Sisi kama mama alivyoelekeza, tutazidhibiti, tutazisimamia zote ziwaguse wananchi. Katika mkoa wa Arusha hakuna senti hata moja itakayopotea.
Ndani ya TASAF awamu ya tatu kipindi cha pili tuna dirisha lingine la ufadhili kwenye miradi inayoelekeza katika huduma ya miundombinu katika sekta zote, ambayo hasa inatokana na uhitaji hasa katika elimu, afya na maji, ambayo hii ndio tumekuja leo kuzindua, ingawa tunatambua kabisa huko nyuma katika mkoa huu wa Arusha na Njombe tayari washatekeleza aina hiyo ya miradi, na wasije ukachukua uzoefu waliokuwa nao huko nyuma. Kuna maboresho na mabadiliko ambayo tumeona kutokana na changamoto zilizokuwepo, tumeboresha hii program katika kipindi hiki, na ndio maana tunaletana hapa tuweze kuelimishana, kujua mabadiliko ni yepi na utaratibu mzima ukoje, na kujua majukumu ya kila mmoja katika ngazi zote. Ndio maana tunawahusisha wanasiasa, watendaji, viongozi, kila mmoja majukumu yake ayajue, lakini kikubwa zaidi ni kujua utaratibu mzima wa utekelezaji, na sababu kubwa ni kwamba tuweze kuwafikishia wananchi taarifa sahihi ya hii miradi, lakini pia waweze kuwa na ushiriki mzuri na hatimaye iwe na tija kwa taifa. Kama msingi, Mheshimiwa Rais anatafuta hizi fedha kuwasaidia wananchi wake ili ziwe na tija na kupata miradi ambayo ni endelevu.
TASAF na mkakati wa kupambana